Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi khalaqa fasawwa wa qaddara fahada. Thumma salatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad almab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa man walaha wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ikhwatul kiram. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kumtakia rahma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ikiwa tena tunaendeleza darsa zetu na maudhui zetu kama ilivyo kawaida, nitoe shukurani za dhati kwa wale wote ambao wanafuatilia darsa zetu za chaneli yetu pendwa ya Abu Imran Online TV, fajazakumullahu khaira fi dunya wal akhirah. Na ikiwa bado pengine ndio mara ya kwanza unakutana video hizi, basi tunakuomba uweze kusubscribe ili uendelee kupata mazuri ambayo tutakuwekea na upate faida nyingi zaidi kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu wapendwa watazamaji, idha raaita indaka hadha al-ashya, ukijiona una mambo haya ambayo nitakwenda kuyataja, fa'lam, jua kwamba wewe si mtu wa kawaida. Ukiwa na mambo haya matano ambayo nitakwenda kuyataja, yakiwa yanakutokea mambo haya tena mara kwa mara, basi tambua wewe una maruhani wakubwa sana, lakini pia una makarama. Jambo la kwanza, kuota usingizini. Unaota mambo usingizini, lakini mambo yale yanajitokeza kweli fil yaqadha, ukiwa katika hali ya umacho. Bimaana mathalan, unaweza ukaota mtu fulani kafa, au ukaota jambo fulani limetokea kadha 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 kadha, na siku ya pili yake jambo lile kweli likatokea vile vile kama ulivyoona katika ndoto, au siku ya tatu au siku ya nne jambo lile likaweza kujitokeza, au hata baada ya wiki, lakini likajitokeza vile vile ulivyoota. Basi tambua ndoto hii ikiwa inakuja mara kwa mara, tambua wewe si mtu wa kawaida, una maruhani wakubwa na pia una makarama. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, unapomkasirikia mtu aliyekuudhi, yani bimaana mtu akakuudhi akakufanyia mabaya, kisha wewe ukamkasirikia, basi mtu yule anakuwa anapata tabu sana, anapata mitihani mikubwa mikubwa na kuharibikiwa kabisa kabisa, mtu yule anaharibikiwa. Lakini ukimsamehe mtu yule, wallahi anakuwa hana tena matatizo, anakuwa haharibikiwi tena, anakuwa yuko vizuri. Sasa ukiona jambo hili mara kwa mara linajitokeza, unapomkasirikia mtu, basi mtu yule anapatwa na mabalaa, anaharibikiwa kabisa kabisa, na huenda akapatwa na maradhi kweli kweli. Basi ukijiona una hiki kitu hiki, basi tambua wewe si mtu wa kawaida, si sawa na watu wengine, una makarama lakini pia una maruhani wakubwa sana. Hilo ni jambo la pili. Lakini jambo la tatu ni pale unapokuwa unawaza kitu fulani. Unapokuwa unakiwaza kitu fulani, basi kile kitu kinatokea. Aidha kinaweza kutokea kwa muda huo huo au baadaye kidogo. Yaweza kuwa unawaza kitu fulani, unawaza tu katika akili yako, unawaza jambo fulani kadha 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 kadha, na baada na hii inakuwa si kwenye ndoto, bali ni hivi hivi fil yaqadha, yani ukiwa hivi uko macho, unakuwa ukiwaza jambo fulani au kitu fulani, basi kile kitu kweli kinajitokeza, au kama ulikuwa wakitamani pia kinaweza kikaja, ukashangaa tu umekipata kile kitu kwa muda huo huo ama baadaye kidogo. Basi ukijiona hii dalili hii ama jambo hili unalo, basi tambua wewe si mtu wa kawaida, una maruhani lakini pia una makarama. Jambo la nne ni kuota usingizini kiyama kimetokea, na ndoto hii ikawa inakujia mara kwa mara, yani unaona kabisa yani kiyama kimefika, watu wanaangamizwa na Allah jalla jalalu, Kiama kimefika. Sasa ndoto hii ukiwa unaiota mara kwa mara, basi tambua wewe si mtu wa kawaida. Lakini ya mwisho kabisa, namba 5, jambo la mwisho ni kuota watu wenye mavazi meupe. Unawaota watu wenye mavazi meupe, wanakuja wanakutembelea, unazungumza nao na wanakuambia mambo ya kheri, wanakufundisha mambo mbalimbali, wanakuelekeza, na wakati mwingine pengine wanakusomesha Qur'an au wanakusomea Qur'ani, ama we mwenyewe unawasomea Qur'ani. Wale watu wanakuwa wako na mavazi meupe na watu ambao ni watu wa kheri, wanakuwa wanakutembelea. Sasa hiyo ndoto ikija mara kwa mara kwako wewe, tambua wewe si mtu wa kawaida, bali una ziada, una ziada katika mambo ya kiroho. Kwa hivyo haya mambo matano, ndugu yangu mpendwa mtazamaji, ukiwa nayo basi we mwenyewe ni lazima kwanza ujiheshimu na usifanye mambo ya ajabu, kwa sababu wewe si mtu wa kawaida, si sawa na watu wengine. Haya ndiyo mambo matano ambayo nimekuletea. Ukiyaona basi ujue wewe una maruhani wakubwa sana, lakini pia una makarama. Tuichukue hiyo na tuifanyie kazi biidhnillahi tabaraka wa taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.